Wewe Ehe, ili ananiliu.
Ana miezi yake kadhaa hivi.
Unajua nitaka niimbe hapa nini? Nilikuwa nataka niimbe lakini nikakumbuka kwamba hii nyimbo ambayo nilikuwa nataka kuimba ilikuwa tajiri una adui, tajiri si ndo yeye?
Tulikaa kinyonge sana.
Sana tajiri.
Una adui. Mahali popote pale anakotokea rais, watu wanaamini wanapata neema.
Ndio.
Lazima maokoto yawepo.
Kwa hiyo na sisi wa Bantu hapa Tosepeli tuna furaha sana. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana MC Petit. Ndenge nini?
Malamu. Pepele.
Naza très bien.
Très bien, pepele pepele.
Mususu te.
Mtusu eza te. Leo toza na tonto de Bongo Flava, miaka 30 ya Bongo Flava. Shirikisho la muziki Tanzania lina mchango gani katika kuweza kusupport na kuisogeza Bongo Flava iweze kufika mbali zaidi?
Labda tu niseme mimi nimefurahi sana.
Ndio.
Karibu.
Nimefurahi kutokana na hichi ambacho kinafanyika kwa sababu nakiona kwa macho yangu nikiwa rais wa shirikisho la muziki, lakini pia nikiwa akiwa ndio katibu wangu mkuu wa shirikisho la muziki Tanzania.
Okay.
Muziki ulipoanza zamani ilikuwa unafanya muziki kwa kulipa, yaani wewe unafika kwenye concert wewe ndio unatoa hela alafu una perform.
Okay.
Alafu tulikuwa tunahonga hela sana kwenye redio na TV ili muziki wako upigwe.
Upigwe.
Ikaanza baadaye kidogo nikiwa nasoma Jitegemee form 6, akaja Mika Mwamba Tanzania. Wakaanza kurekodi nyimbo akina Dully Sykes wanakuja Julieta, ile wimbo mwingine anasema mambo aliyofanya duniani kwangu mema, kuna mabaya na mazuri umefanya, story ya kweli. Aha, wakaja Hard Blasters. Hard Blasters wakaja na Chemsha Bongo, nadhani nakumbuka alikuwepo Terry, lakini
Hatari.
Profesa.
yeah, alikuwepo Terry, alikuwepo Professor, alikuwepo na walikuwa watatu. Sawa? Lakini kabla ya hapo nakumbuka kuna kundi lilikuwepo linaitwa zamani linaitwa SOG,
Okay.
SOG.
Space of Gangsters. Alikuwepo Ambwene Yesaya, Adam pamoja na Gembe.
Ndio.
Okay.
Walikuwa wanaimba nyimbo wanasema ni kitu gani cha kukereketa, kereketa, mambo yale zamani zile kabisa.
Ndio.
Tukasogea sogea Soggy Doggy anakuja na anapiga pande zote, mimi bado ninakutesa we nesa nesa.
Una haki ya kuwa rais kwa kweli.
Akiwa na Bantu Pound kipindi hicho. Lakini hapo kwanza unit wako na nyimbo mbalimbali, mmoja wapo Msafiri.
Ndio.
Okay.
Mimi msafiri bado niko njiani, sijui lini nitafika.
Din, din, din.
Tulianza na Mkwanza, tulikuwa sisema na hivi sisemi tena, rap si rap tena, maovu ndo yamejaa, hakuna mema. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi, tunaimba mziki lakini wa kulipia sisi wenyewe.
Bana, kwa data ambazo umezitoa hapa kuanzia kuanza kwa muziki wa Bongo Flava mpaka hapa ulipofikia hii, una wasiwasi Camila ana mashaka yote ya yeye kuwa president?
Hapana. Sina mashaka kwa sababu ni baba ambaye ameshuhudia mtoto akizaliwa, amemlea huyu mtoto mpaka amemsomesha, amekuwa sasa hivi tunasema hivi huyu mtoto akajitegemee jamani.
Anajitegemea.
Kwa baba kama rais ana haki ya kuwa na furaha kuangalia matokeo ya muziki wa Bongo Flava. Mimi na swali kwako.
Na kwamba wazee hawajasahaulika.
Hawajasahaulika.
Kipindi hicho Yombo Vituka Abiola ndio anakaa Luna Kaena Inspector. Unakwenda kwa daladala zinaisha, mnaanza kwenda na pikipiki, mnainuka na mpeka ZB ili warekodi niko gado.
Na
ZB sasa
Niko
Tiko gado gado.
no, kabla hapo yekete mambo bie yebo,
marehemu
Ndio.
Yebo
acha kuchonga ngenga tuliza kipago.
Kipago gado
ZB yuko gado.
Yuko gado gado.
Kipindi hicho
mashairi yamejaa kisado.
tunakwenda kwa Haruna mbali sana.
Yaani vile mnavyopanda hivi ndo mashairi yanazidi, yani.
Kunaitwa Yombo Vituka Abiola. Sijawahi kuwa na mbali kama vile miaka hii.
Kwa Abiola
Lakini sasa hivi kuna lami dakika 5 umefika.
Ndio.
umefika, ni kweli. Sawa sana.
Siku ya leo unategemea kukumbukia na kuona performance za watoto ambao umewalea. Kwako hii unajisikiaje moyoni na unategemea kipi baada ya miaka hii 30 ya malejendari hawa wanamuziki?
Leo nitakuwa nalia zaidi kwa sababu kuna watu tumewapoteza, akina MSB, akina Ngwea.
Yeah, MSB, RIP, RIP.
Yani ukikumbuka baadhi ya nyimbo yani na wale ambao wametangulia, kwa hiyo itakuwa ni kufurahia lakini pia na kulia kwa sababu kuna watu wamefikisha mziki hapa
Ndio.
Yeah.
na wengine wameshatangulia hawapo. Nimesema tulianza na hawa wanamuziki ambao mnawajua zamani, lakini pia kina GWM, wengine wapo kina KR mpaka sasa, lakini tunazungumzia wale ambao walifanya vizuri wakaondoka, kina Mr. Ebo, Nadhani nakuwa Mr.
Mr. Ebo.
Ebo. Mimi Masai
Yes.
Yeah, mimi
bwana.
Masai.
Nasema mimi Masai.
Masai bwana, nasema mimi
Marehemu.
Sasa ukikumbuka hii yote miaka 30, unakumbuka raha, lakini pia unakumbuka maumivu.
Masai. Ndio.
Lakini pia cha zaidi unakumbuka tabasamu ambalo walifanikiwa kutuletea kama Watanzania. Walituunganisha, tulikuwa kitu kimoja, na sasa ni wakati wa redio wote. Yaani ukizungumzia DJ JD unazungumzia ni 0713 33 12 49.
Aya, hiyo lazima.
Namba ya baadhi hiyo lazima uwe nayo kichwani. DJ Nelly lazima uwe na namba yake kichwani. Steve B lazima uwe na namba yake
Kichwani.
Kichwani.
Abubakar Sadiki uwe na namba yake
Kichwani.
Kichwani.
Mwanza kuna Double G lazima uwe na namba yake wapi?
Kichwani.
Kichwani.
Kichwani, kujua kwamba utapiga leo nyimbo, unashtua wanao wote njooni. Leo nyimbo yangu itapigwa.
Hatari. Wasanii kama ambavyo umesema wametuburudisha sana kwa kipindi hiki cha
Sana.